Hujambo, mimi ni Skola Kisanga msikilizaji, na karibu katika Amka na BBC. Katika matangazo haya ya Amka na BBC asubuhi hii, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inapanga kufanya kikao cha pili cha Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, wakati serikali ikitangaza kwamba jeshi sasa linadhibiti sehemu kubwa ya Goma, mashariki mwa nchi hiyo.
Wengi hawana matumaini makubwa zaidi kama hali itarudi shwari. Hawana maji, hawana umeme. Hiyo pia imeongeza hali ya kutokuwa na matumaini ya kesho kabisa kama hali itarudi shwari hapo karibuni.
Hamas inasema zaidi ya Wapalestina 300,000 wamerejea katika ukanda wa Gaza tangu Jumatatu asubuhi. Na tutauangazia mkutano wa nishati unaolenga kuwafikia Waafrika milioni 300 ifikapo mwaka 2030 unaomalizika leo nchini Tanzania. Jumanne leo msikilizaji, ya Januari 28 mwaka 2025. Kwanza nampisha mwenzangu Phyllis Mwatee akusomea muktasari wa habari za ulimwengu. Phyllis, karibu.
Shukran Skola. Habari kuu asubuhi ya leo msikilizaji, Rais Donald Trump amesema ataliomba bunge la Congress la Marekani kufadhili ongezeko kubwa la matumizi kwa ajili ya usalama wa mipaka. Amesema serikali yake inahitaji fedha kuajiri wafanyikazi zaidi wa mipaka na kufadhili miundo mbinu ikijumuisha vitanda vya wafungwa pamoja na kuanza tena kujenga ukuta kwenye mpaka na Mexico.
I'm looking forward to working with Congress on a reconciliation.
Bunge kuhusu mswada wa pamoja ambao unashughulikia kifedha mipango yetu ya kurejesha kikamilifu mipaka huru ya Marekani. Hii inapaswa kujumuisha ufadhili kamili wa kuongeza kwa rekodi ya juu wa wafanyakazi hao wa usalama wa mpaka na mafao ya kitengo hicho cha ICE na wale wa kushika doria ya mipakani.
This should include full funding for a record increase in border security personnel and retention bonuses for ICE. This should include full funding for a record increase in border security personnel and retention bonuses.
Niliwafahamu vizuri sana, nilikuwa nikiwapigia simu wakati wote nilipokuwa rais.
These people are incredible. I was on the phone with them all the time when I was president.
Afisa mmoja wa serikali nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ametangaza kuwa jeshi sasa linadhibiti sehemu kubwa ya Goma mashariki mwa nchi hiyo. Florian Kaijage na maelezo zaidi.
Muhingo Nzangi, ambaye pia ni mbunge wa eneo hilo, aliwaambia waandishi wa habari kuwa wanajeshi wametoa pigo kubwa kwa waasi wa M23 wanaodaiwa kuungwa mkono na Rwanda. Hata hivyo, waasi hao wanaendelea kudai wanaudhibiti mji huo. Wakati huo huo, wakati wa mazungumzo na waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio, rais wa DRC Felix Tshisekedi alikubaliana na wito wa kuanzisha upya mazungumzo ya amani na Rwanda. Marekani ililaani shambulio hilo dhidi ya Goma na kuthibitisha kujitolea kwake kuheshimu uhuru wa Kongo.
Brazil imemuita balozi wa Marekani mjini Brasilia baada ya wahamiaji waliofukuzwa kuwasili wakiwa na pingu mkononi na vifundo vya miguu vikiwa vimefungwa. Serikali ya Brazil siku ya Jumamosi iliita hali hiyo kupuuza wazi haki za wahamiaji. Baadhi yao wanadai kuwa walinyimwa maji na kukatazwa kutumia choo wakati wa safari yao ya kurejea nyumbani. Wakati huo huo, Marekani imeendelea na shughuli ya kuwarudisha wahamiaji haramu kwa nchi zao, kwani siku ya Jumatatu mamia ya wahamiaji wasio na vibali walirudishwa nchini Guatemala. Na Venezuela imetangaza kuwa itafanya uchaguzi wa wabunge na wa kikanda mwezi Aprili, lakini kiongozi wa upinzani Maria Corina Machado ametoa wito wa kususia zoezi hilo. Hii ni BBC.
Nam, muhtasari wa habari za dunia umesomwa kwako na mwenzangu huyo Phyllis Mwatee akiwa studio zetu mjini Nairobi. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM na redio ya shirika nchini DRC. Tusikilize kupitia Redio Muungano Beni, Kenya Mwanedu FM na Gulf Radio, Uganda Redio Paidha na Redio Lira. Nchini Tanzania ni pamoja na Bomba FM na Redio Kwizera Ngara. Internet katika bbcswahili.com. Matangazo haya pia msikilizaji hukujia moja kwa moja kupitia ukurasa wetu wa Facebook, rambaza tu andika BBC Swahili. Mimi ni Skola Kisanga. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inasema kikao cha pili cha Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kitafanyika ili kujadili hali ya wasiwasi inayoendelea katika eneo la mashariki mwa nchi hiyo. Mkutano huo mpya ulioombwa na maafisa wa Kongo unafuatia hatua kali za kundi la waasi wa M23 mjini Goma siku ya Jumatatu, wakati hofu ikiongezeka kwamba mji huo utaangukia kabisa mikononi mwa waasi. Hata hivyo, waziri wa mambo ya nje wa DRC Therese Kayikwamba Wagner amesema hakufurahishwa na taarifa tata ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa iliyotolewa siku ya Jumapili na kutoa wito wa kuondolewa kwa vikosi vya nje kutoka DRC. Chube Ngorombi kutoka Goma ametueleza hali ilivyo kwa sasa.
Hapa nilipo ni maeneo ya Majengo, katikati tu mwa mji wa Goma, na hapa nilipo kweli hali bado ni tete. Tangu jana asubuhi kuendelea usiku kuamkia leo, milio ya risasi iliendelea kusikika hapa na pale na watu kuporwa mali zao. Hapa karibu na mimi, jirani wangu aliweza kuingiliwa na watu wasiojulikana ni wanani, wakiwa na silaha. Risasi zilipiga na milio ya risasi hii kusikika ilipelekea sisi pamoja na watu wengine kuishi katika hali iliyo hatarishi na tatanishi. Kweli hapa Kivu Kaskazini serikali haijatamka lolote, maana haijulikani serikali yenyewe imejielekeza wapi. Na kwa hiyo hali hii ikiendelea, M23 mara wanaripotiwa ya kwamba sasa ndio wanaongoza kituo cha RTNC, yani cha redio ya taifa la Kongo, na mara nyingine zinasambaa taarifa ya kwamba tayari jeshi la Kongo limedhibiti mara tena kituo chenyewe. Hapa nilizungumza na mmoja wa watetezi wa haki za binadamu mkazi wa eneo hili si mbali na kituo cha redio, akawa na haya ya kushuhudia.
Hakuna hata vole moja ambayo imeenda inatoka na kuenda kwenye nchi zingine. Ile kabisa imekuwa huzuni kwa population ya Goma, lakini kwa sasa ni wa M23 ambao wameikala huko. Maredio wamesemea kwenye redio. Vraiment sisi kama wakaaji tumeelewa ya kwamba basi wamefika na wameingia, hatuna tena cha kufanya. Lakini yale ambayo yametuhuzunisha sana ni kwamba masasi imelia huko na huko, au majeshi ambao walibakia nao pia hawajaitika jambo hili, wanapenda waweze kupambana nao mpaka mwisho.
Na kile wanachokizungumzia kwa sasa, raia wana maoni tofauti. Kuna raia wale wanashangilia kwamba M23 wameingia Goma, kilicho cha maana ni kuwaongoza pasipo kufanya vitendo vya ukiukaji wa haki za binadamu, na wengine wanasema kuwa hawapendezwi na hao kuingia.
Ni kilio sana, mimi naliaka Kongo sana. Basi ni juu niko mwanadamu, sina vya kufaa na niko mutu wa chini, sina kya kujifali mengi kuwa Mungu iko anaona aturudishia babatu kwa.
Kama tashanje ordre banatia maordre tu za mzuri au kuua basi tuue na banatupatia amani na basi.
Bikwe tu baingie tu kwa upole tu basi pale ni sawa.
Ndivyo hali ilivyo katika mji wa Goma na eneo hili linalopatikana la Majengo ambapo M23 walitembea.
Ni Chube Ngorombi huyu akitupa taswira halisi ya hali ilivyo kule Goma. Lakini wakati huo huo, Rwanda imetangaza kwamba raia wake watano wamekufa na wengine 30 kujeruhiwa katika wilaya ya Rubavu inayopakana na mji wa Goma huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii ni kufuatia risasi na makombora yanayorushwa kutoka upande wa DRC. Msemaji wa jeshi la Rwanda RDF anasema Rwanda imeweka mikakati imara ya kulinda ardhi na wananchi wake wanaishi jirani na mpaka wa Kongo. Mipaka kati ya nchi hizo imefungwa. Mwandishi wa BBC Vebu Chana anaripoti kutoka Kigali.
Msemaji wa jeshi la ulinzi la Rwanda RDF, Brigedia Jenerali Ronald Rwivanga alitangaza kuwa wakazi watano wa wilaya ya Rubavu waliuawa kwa risasi na makombora yaliyorushwa kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku wengine takriban 30 wakijeruhiwa. Amesema idadi ya waliokufa inaweza kuongezeka kutokana na majeruhi walio wengi. Alisema, na hapa namnukuu, "Ukiangalia namna wanavyorusha risasi ovyo ovyo, wako katika hali ya kukata tamaa, wanakimbia, ndio maana wanafyatua risasi Rwanda kwa upofu, sio kulenga jeshi bali ni kulenga wananchi." Brigedia Rwivanga amesema mfumo wa ulinzi wa anga wa Rwanda unaendelea kuharibu mabomu mazito yanayorushwa kutoka upande wa DRC. Amesema jeshi la RDF wanachokifanya ni kujibu silaha hizo kama njia ya kuzituliza, akisisitiza kwamba siyo mashambulizi ya moja kwa moja kwenye ngome, ni mkakati wa ulinzi unaolenga kupunguza athari za silaha hizo kwa idadi ya watu, na kwamba RDF wanapiga tu mahali ambapo bunduki hizo ziko, na kuongeza kuwa jeshi la Rwanda linadhibiti hali ya usalama kulinda raia na ardhi yake. Wakati huo huo, uongozi wa wilaya ya Rubavu umesema kwamba idadi ya askari wa DRC FARDC waliokimbilia Rwanda Na kujisalimisha kwa wakuu wa kijeshi. Sasa ni askari zaidi ya 100 wakiwa na silaha zao na risasi. Mwandishi wa BBC aliyeko mjini Rubavu anasema kwamba wafanyakazi wa Umoja wa Mataifa ambao huduma zao sio za dharura na familia zao waliokuwa mjini Goma walivuka jana usiku na kupelekwa mjini Kigali.
Taarifa yake Yves Bucyana. Hamas imesema zaidi ya Wapalestina 300,000 waliokimbia makazi yao wamerejea kaskazini mwa Gaza tangu siku ya Jumatatu asubuhi. Idadi kubwa ya watu wameshuhudiwa wakielekea katika mabaki ya nyumba zao kwa miguu. Hamas imekubali kuachia mateka wengine sita wa Israel katika makundi mawili baadaye wiki hii, ambapo imetoa video uthibitisho wa uwepo wa mmoja wao aitwaye Arbel Yehud. Zaidi na David Nkya.
Katika mpango huo, serikali ya Israel imethibitisha kwamba mateka wanane ambao bado hawajaachiliwa katika awamu ya kwanza ya makubaliano hayo tayari wamekufa. Mateka saba wa kike hao wamerudishwa wakiwa hai. Kauli hiyo ya Israel inakuja huku takriban Wapalestina 500,000 wakitarajiwa kufuata katika siku zijazo baada ya Hamas kukubali kuwaachilia mateka wengine watatu wa Israel, huku wengine watatu wakitarajiwa kuachiliwa siku ya Jumamosi. Akizungumza na BBC kutoka Khan Yunis huko Gaza, kaimu mkurugenzi wa UNRWA ambalo ni shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia Wapalestina, Sam Rose, ameelezea kile alichokisikia na kukiona.
We woke up to noise from about 4 o'clock
Tuliamka kutokana na kelele kuanzia saa 10 alfajiri ya leo. Sio kelele za mabomu au ndege zisizo na rubani, la hasha, bali kelele za watu wanaopakia mizigo. Kusema ukweli, ilikuwa ni kama kambi hiyo inavunjwa tu. Imejaa familia nzima, watoto sambamba na watu wazima walio na mifuko ya maua iliyorekebishwa kama magunia ya kubeba mali ili kutimiza hatua hii muhimu ya kuweza kurudi nyumbani. Na sasa tunaona umati wa watu ambao wanapita katika kituo cha ukaguzi kwa miguu na kwa magari pia. Kwa hivyo ni harakati za watu wengi.
as well, so mass movements of people.
Israel ilianzisha kampeni ya kuiangamiza Hamas kujibu mashambulizi yake ya kuvuka mpaka ya Oktoba 7, 2023 ambapo takriban watu 1200 waliuawa na wengine 251 kuchukuliwa mateka. Kwa mujibu wa Wizara ya Afya ya Gaza inayoendeshwa na Hamas, zaidi ya watu 47,300 wameuawa huko Gaza tangu wakati huo.
Na taarifa yake David Nkya. Na sasa tuende viwanjani na Shadrack Mwansasu.
Naam, barabara kabisa, Skola Kisanga. Sasa tuanzie nyumbani kwetu barani Afrika. Ni kwamba shirikisho la kandanda barani Afrika CAF limekamilisha upangaji wa makundi ya fainali za mataifa ya Afrika ambazo zimepangwa kufanyika mwishoni mwa mwaka huu 2025, na fainali hizo zitafanyika nchini Morocco zikijumuisha mataifa 24. Katika kundi A wapo wenyeji Morocco, Mali, Zambia, Komoro. Kundi B Misri, Afrika Kusini, Angola, Zimbabwe. Kundi C ni Nigeria, Tunisia, Uganda pamoja na Tanzania. Kundi D ama dada hapo patamu
Hapo kwenye kundi C hapo.
Tutaongoza, watafuatia Uganda.
Ah, so patachimbika.
Alafu ya tatu Nigeria, mwisho Tunisia. Haya, katika kundi D ni Senegal, DR Congo, Benin pamoja na Botswana. Kundi E ni Algeria, Burkina Faso, Equatorial Guinea pamoja na Sudan, huku kundi F likiwa na Ivory Coast, Cameroon, Gabon pamoja na Msumbiji. Wenyeji Morocco waliopo kundi A watacheza mchezo wa ufunguzi dhidi ya Komoro katika mashindano hayo ambayo yamepangwa kuanza kutimua vumbi Disemba 21 mwaka 2025 hadi kufikia Januari 18 mwaka 2026. Kwingineko, mshambuliaji wa timu ya ligi kuu ya soka ya Saudi Arabia na timu ya taifa ya Brazil Neymar, mkataba wake umesitishwa na klabu hiyo kwa makubaliano. Mchezaji huyo kimataifa mwenye umri wa miaka 32 alijiunga na timu hiyo kwa euro zipatazo milioni 90 sawa na pauni milioni 77.6 mwezi Agosti mwaka 2023 na ameichezea klabu hiyo mara saba pekee. Hii ni kutokana na majeraha yaliyokuwa akimkabili. Neymar anatajwa kuwa ni mwanasoka ghali zaidi duniani baada ya uhamisho wake wa pauni milioni 200 kwenda klabu ya Paris Saint-Germain PSG mwaka 2017, na amekuwa akihusishwa kwa sehemu kubwa kwamba huenda akarejea katika klabu yake ya zamani ya Santos kule nchini Brazil. Kwenye tenis kimataifa, Mwingereza Emma Raducanu amepata kichapo cha kusikitisha dhidi ya mchezaji nambari 101 kwa bora duniani Cristina Bucsa Wa Hispania katika mchezo wa ufunguzi mashindano ya wazi ya Singapore. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 22 amecheza kwa mara ya kwanza tangu alipopoteza mchezo wake kwa kufungwa seti 6-1 6-0 kwenye raundi ya tatu dhidi ya Iga Natalia Swiatek kwenye mashindano hayo. Baada ya matokeo hayo, Buska kwenye mchezo ujao atamenyana sasa na Sijia Wei kutoka taifa la China au Mananchaya Sawang kutoka taifa la Thailand katika hatua ya 16 bora. Na hitimisha dondoo za michezo asubuhi ya leo. Shukran sana Skola Kisanga.
Asante sana Shedrack Mwansasu.